Alafu kuwa naye makini.
Haya ndo mambo alipelekea nani yule askofu akakataa kutumia maiki bungeni, ndio mambo kama haya.
Nisikilize, usiogope.
Huyu ana mambo ya bungeni bungeni bwana huyu.
Musa, nisikize, nishakutengeneza zamani sana, wala usiogope.
Wewe
Nishakupika zamani.
Huyu ana mambo ya bungeni bungeni naye.
Ushamwelewa sura wimbo.
Ah, Musa,
unajua kweli Mike unamnyima hivi anasema.
Utanitoa roho.
usiogope ndugu yangu, zamani nishakutengeneza.
Kwa sababu gani? Hii maiki si naitumiaga mimi kipindi kile.
Ndio.
Sasa hivi nasikika vibaya.
Umeona una corona. Hatari kabisa.
Inakuwa
Mjukuu, hii Pemba ituvuke.
Kwa kweli itabidi mwende Pemba.
umeona? Hapo unasikika vizuri.
Hapo sasa nasikia vizuri.
Kwenye mic ya Mwijaku.
Sasa Mwijaku usifanye hivyo bana. Sabotage ndogo ndogo hizi bana. Wewe ni speaker, utawazimia mic pale ndugu wa bunge.
Nashukuru unalifahamu hilo.
Ndio hapo sasa.
Na huu ujio wako mzuri sana, nataka niage vizuri hapo kwa, nataka niage vizuri sana kwa Watanzania.
Kwenda wapi?
Au unauliza tarabu Pemba tena?
Anaenda bungeni.
Huwa nikitaka langu sishindi, unalijua hilo.
Mtarajiwa huyo.
Sawa, mimi nimekaa kwa ila mambo ndio dharau haya kwa sababu mtanikiwa pili hivi hivi utarudi tu.
Ndio nakwambia mtu amini.
Hatujakaa sawa nani ndugu yako nani bwana Jose bwana.
Bwana Mwana FA au Sima.
Simon Simalenga tu.
Simon Sima.
Chuma kiko zake vile juu pale.
Si malenga mwachani kama alivyo.
Kwa hiyo mambo subiri mpaka dakika 90.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa una imani na Simalenga. Mbona si ulikuwa na imani naye muda mrefu, ulikuwa muda tu.
No, Simalenga mimi na imani naye, ila kwa sababu muda ule ulipofika na uteuzi ulipotoka, wengi mlishtushwa na lile jambo mkaona kwamba hii inawezekana vipi?
Okay. Habari ndio hiyo.
Ushanifahamu vizuri?
Unaona sasa?
Kwa sababu kuna vitu vingi hapa katikati vilitufanya vilitokea.
Vilitokea watu wakajiuliza amepunguzwa, mbona haonekani?
Umeona sasa? Ndio mambo ya Mwijaku hayo.
Umenielewa vizuri? Kuna mtu alitoka kwa katibu mkuu akawa kiongozi akawa bunge viti maalum.
Mkubwa kaanza mapema.
Wewe umesema au mimi?
Mkubwa kaanza mapema.